Namo mpenzi mtazamaji wa kipindi chako kizuri, nashukuru sana kwa sababu uko pamoja nami, na nakusihi share katika YouTube, Facebook, Insta, chukua hii kopi ya hii programu popote pale ilipo, alafu ipaste, share kwenye magrupu yako. Ruhusu ndugu jamaa na marafiki watazame. Mimi sifanyi hichi kitu kwa uchoyo, na ndio maana ninafanya live. Neema niliyopewa ni kushirikishe, kama ilivyoandikwa katika Warumi kwamba tuokoane, tusaidiane, tufarijiane, imani yako na imani yangu. Nakushukuru tena na Mungu akubariki. Wacha tuendelee na katika hatua ile ya ukuhani, kwamba namna gani usimame mahali palipobomoka, uokoe ile nguvu yako iliyotekwa au nguvu ya mtu wa kwenu, kama neno letu linavyotuongoza katika jina la Yesu. Kwa hiyo utaona kwamba huyu mtu mwenye nguvu ameshatekwa, amewekwa kwenye kambi ya adui. Wewe kama kuhani, nilikuwa naongea nasema ya kwamba namna ya kubeba mzigo, namna ya kubeba mzigo. Angalia katika Biblia yako utaona kwamba kuna baadhi ya maeneo yametumika kwenye Biblia lakini yana maana tofauti sana. Kwa mfano Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 5, makuhani na waitwe, inasema hivi, Wafalme wa Pili 12 mstari wa 5, makuhani na waitwe kila mtu kwa hao awajuao, nao watatengeneza palipobomoka nyumbani, kila mahali palipoonekana pamebomoka. Hapa unaona makuhani watengeneze palipobomoka nyumbani. Lakini pia kuna maandiko mengine ukiangalia kama Nehemia alikuwa amesimamisha makuhani na wana wa Israeli wanatengeneza mahali palipobomoka katika kuta za Yerusalemu. Na kuna wakati wanatengeneza mahali palipobomoka katika hekalu. Sasa haya mambo yanaweza kuonekana physical ya kimwili, lakini yana mantiki na maana katika roho. Musa alitengeneza mahali palipobomoka kwenye ulimwengu wa roho. Mungu alikuwa ameshawaacha watu na anasema okay, wanaenda kufa. Musa akaingia pale. Na ukiangalia Mithali inasema asiyeweza kuzuia roho yake au nafsi yake ni kama mji ambaye kuta zake zimebomoka. Sasa hivi baba yenu ameacha kutunza familia, ni mlevi wa kupindukia. Mdogo wenu ameacha shule kwa sababu ya kuiga mambo ya mtaani. Nguo za shule anavaa nusu ya makalio. Akienda shuleni anasema teacher anamzingua. Akirudi nyumbani ananuka bangi. Huyu tena amesha nafsi yake hawezi tena kujizuia. Madawa yameshamuingia kwenye damu, hawezi kujizuia. Madawa yamemuingia, hawezi kuzuia nafsi yake. Kuna mahali palipobomoka, ukuta umeanguka. Kwa hiyo ninapoongea hivi kuhani, nikasema unakuta mtu anaomba, badala ya kusema namuombea fulani, anaanza kubeba ule mzigo na anatamka akijiinclude na yeye. Uliona Yesu asingeweza kutuokoa kama na yeye mwenyewe asingeshiriki dhambi yetu. Kumbuka Yesu hajatenda dhambi ila ameishiriki dhambi yetu. Narudia tena, alijaribiwa katika yote pasipo kutenda dhambi, lakini alikuja kufanyika mdhambi. Kwa sababu gani? Alizichukua dhambi zetu. Hii ndio sababu pale msalabani akalia kusema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi. Kwa nini alisema mbona umeniacha? Tayari dhambi zetu alikuwa amezibeba pale msalabani. Na kwa kuwa alikuwa amezibeba, Mungu amtazami mwenye dhambi. Alikuwa sio tu amebeba dhambi, alikuwa amebeba laana zetu, alikuwa amebeba kukataliwa kwetu, alikuwa amebeba huzuni zetu, alikuwa amebeba magonjwa yetu. Kila ugonjwa unaousikia leo, kama ukienda Ocean Road huwezi kumtazama mtu kansa ilivyoharibu pua, kansa ilivyoharibu mdomo, ilivyoharibu ziwa, viungo vya uzazi, huwezi kumtazama. Zile image zote zilikuwa juu ya Yesu, alikuwa amebeba. Na mzigo ilibidi aubebe au mrudishie mwenyewe Ibilisi, ndio maana alienda hadi kule kuzimu. Sasa unapobeba mzigo, wewe mwana maombezi au wewe unayetaka kubeba mzigo kwa ajili ya neema yako, kibali chako kilichopotea, au ndugu yako aliyetekwa ambaye ndo alikuwa msaada wa familia, au unaona ndo atakuja kuwasaidia baadaye. Unapobeba mzigo, nakusihi na ninakupa onyo, narudia tena nakupa onyo, narudia tena nakupa tahadhari. Ukibeba mzigo, kama umeingia maombi ya kufunga au ya kutokufunga, usikatishe maombi yako. Siku unasema nabeba mzigo, hakikisha hiyo siku iko plain, haina ratiba nyingi. Usije ukasema wacha nibebe mzigo kwa nusu saa alafu baada ya hapo nikimbie airport. Listen, Ni kweli kuna maombi unayopangia ratiba, na maombi unayopangia ratiba unaweza ukatumia imani. Siku zote huwa nasema namna hii, sio maombi marefu au maombi mafupi yanayojibiwa na Mungu, bali ni maombi yenye imani. Ila haya maombi ya kubeba mzigo, my dear, haya sio maombi tu ya imani, ni maombi ya mzigo kuisha. Sasa mzigo kuisha, hatujui utaisha dakika 5, dakika 10, lisaa au muda gani. Na wala haya maombi sio maombi ya wewe kujipangia kwamba nitafunga siku 3. Ni maombi ya kumwachia Roho akudirect. Sasa unaweza ukawa unataka kuwahi airport afu unasema wacha nibebe mzigo kwa dakika 5. Ile unaingia mbele za Mungu unaanza kusimama mahali palipobomoka, kwamba kuna watu hawawezi kuongea na Mungu kwa sababu ya dhambi zao au wametekwa. Kumbuka Isaya ile 42 inavyosema, watu wao wametekwa, wametiwa katika mashimo. Mule mstari wa 22. Sasa mtu yuko kwenye shimo, hawezi kujitoa. Unapobeba ule mzigo, huwezi ukajipangia muda ukasema namtupia kamba kule shimoni nimvute kwa dakika 2. Ile unamvuta amekaribia kutoka, dakika 2 zimeisha, unaachia ile kamba, unasema nawahi airport. Nehi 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 nehi. Huwezi kuachia kamba useme unawahi airport. Kwa hiyo yale maombi nimekupa onyo kwa sababu ni maombi ya mzigo. Unatakiwa uombe mpaka mzigo uishe. Usikopi na kupesi, oh Danieli aliomba siku 21, oh sijui nani aliomba siku 3. No, hii ni maombi ya mzigo. Muda unaomaliza maombi ni muda unaosikia mzigo umekwisha. Hapo ndio utakuwa umeokoa kipawa chako chenye nguvu, au hapo ndio utakuwa umemuokoa ndugu yako anayeangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka unayemtazama hapa ni Apostle John Mutuka maarufu kama John Saidi. Nashukuru Mungu kwa kutupa kanisa la maisha yenye ushindi, kanisa la maisha ya ushindi. Tunafahamika sana kama udhihirisho wa Injili. Sikiliza, fuatilia, fika mahali popote yalipo matawi yetu, Moshi, Arusha, Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio yako mengi sana, Ukonga, Mbezi Msakuzi, Ubungo External, Mbagala, Kigamboni, Buguruni, huko Musoma, huko kila sehemu. Na kuhakikishia utapata maisha yenye ushindi na utaona injili inayohubiriwa ikidhihirika. Sikiliza nikwambie, sisemi kwamba huduma nyingine hakuna Mungu, na wala mimi sio yule mtu wa kuongea kwa wivu. Mimi ni mtu wa kupongeza, mimi ni mtu wa kutia moyo. Ukinikuta ninaongelea kanisa fulani, siongelei kwa ajili ya mabaya. Juzi nilikuwa naongea na mtu nikawa nasifu kanisa la KKT. Akaniambia wewe, lakini wale wengi bado mchanganyiko. Nikamwambia hapana. Kwa ufahamu wangu ni KKKT niliyokuwa naijua hapo nyuma na nayoijua sasa ni tofauti. Mungu yupo. Sawa, wapo wengine ambao bado wamezama, kuna vitu fulani, lakini ile injili imeanza kuamka. Unakuta sasa hivi wachungaji wananena kwa lugha, hawanywi mvinyo, hawafanyi nini. Na sio tu KKKT. Miaka niliyokuwa nasoma sekondari, hata makanisa ya Roman Catholic nilikuwa napita, unakuta bango limewekwa pale, wana maombi hawaruhusiwi humu kanisani. Sasa hivi wameruhusu wana maombi, wameitwa charismatic, lakini wamepiga hatua. Wamepiga hatua. Mungu yuko kazini. Wasabato, Mungu yupo kazini. Leo hii kuna wasabato waliookoka wananena kwa lugha. Kuna kakitu fulani tu pale. Mimi nawapenda wote. Nawapenda wote. In fact, saa nyingine hata nikikuta Muislamu anasoma Biblia, siangalii nia yake. Mwingine anaweza kaa anasoma kwa nia ambayo nilikuwa nayo mimi. Mimi wakati nasoma Biblia nilikuwa nasoma ili nikabishane. Lakini kadiri ninasoma ikaja ikanitungua. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ukienda huko Anglican, sijui kuna lower church na upper church. Ukienda wale wa lower church, unakuta injili inanguruma. Hivyo hivyo mdogo mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yupo kazini. Yesu yupo kazini. Na wapenda watu wote, dhehebu zote, dini zote, na ninawakaribisha katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Miaka ya 90 wana maombi hamruhusiwi. Miaka ya 2000 wana maombi, mtaomba baada ya ibada kuu, mtakuwa na kikundi chenu. Miaka ya 2020 huko mbele utaona sasa hivi tunaondoa sanamu. Wewe tulia tu. Somebody pray the Lord, hallelujah. Tuendelee kubeba mzigo.
Tuendelee kubeba mzigo. Na sio kila mtu atahama dhehebu lake. Wapo wengine hawatahama, na sijawaambia mimi kwamba wasihame. Roho wa Mungu atawaongoza. Roho wa Mungu atawaongoza. Kuna mwingine hawezi kutoka mpaka abadilishe. Nampenda sana Mwalimu Mwakasege. Mwalimu Mwakasege anamfuata Roho wa Mungu. Najua kuna walokole wengine ambao wangetaka Mwalimu Mwakasege labda awe anaongea hivi, akija kwenye ubatizo wa maji mengi aongee hivi, afanye hivi. Muacheni. Muacheni, amewekwa pale. Amewekwa pale katika hiyo huduma na ndio anakoleza. Mungu ambariki sana. Mungu ambariki kabisa. Sikiliza unielewe. Hana binti Fanueli hakuhama hekalu. Oh, hujanisikia? Hana binti Fanueli hakuhama hekalu. Unajua sifa ya lile hekalu? Lile hekalu lilikuwa linafanya biashara ya kubadilisha njiwa, biashara ya fedha. Walikuwa wametengeneza hivi vichotezo vya ubani vya dhahabu, ndio makuhani wanauza. Vurugu vurugu zilikuwa pale. Hakukuwa na kila kitu. Hana hakuwa anafuata matendo yao hata kidogo. Hakuwa anasujudia sanamu zao. Akijaribu kutoka, Mungu anamwambia utoki. Hana akipiga maombi, yo Mungu nataka mume, nilifiwa na mume wangu nikiwa kijana. Hana alifiwa mapema sana. Mungu anaambia mimi ndio mume wako, tulia hapo. Kwa hiyo kwa waliopewa neema kama Mwalimu Mwakasege kubaki kwenye huduma na kuzinyosha, waendelee. Na utafuatilia namba zangu hapo, utawasiliana mimi, utaniomba nisimame na wewe huko uliko. Nitasimama na wale walioitwa na Mungu kubadilisha mambo ambayo sio machache. Mambo machache ambayo sio, ambayo yapo. Wale ambao wako kule Sabato wanasema tunaipenda, lakini tumeshajua ukweli kwamba sasa hivi hatuabudu katika siku, bali tunamwabudu aliyeiumba hiyo siku, Bwana wa Sabato, ila tunatamani mabadiliko. Nitasimama na nyinyi wanaosema tumeshajua ukweli kwamba tunampenda Yesu ila hatutaki zile sanamu, ile sanamu ya Yesu, kwa sababu katika Kutoka 20 imesema mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiwe na miungu mingine, mimi ndo nimewatoa Misri, msijifanyie sanamu mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, chini duniani, wala katika maji, msivisujudie wala kuvitumikia. Uko hapo ambapo pana sanamu ya vitu vya mbinguni na vitu vya duniani vinasujudiwa, vinabebwa, vinanyenyekewa. Lakini kila ukitaka kutoka umeshapata neema ya kuwasiliana na Roho wa Mungu. Mungu anakuambia piga magoti hadi pachemke hapo, wasiliana na mimi, nitakubeba kwenye maombi. Haleluya. Huko ndio kubeba mzigo. Kubeba mzigo sio kukimbia. Kubeba mzigo ni kuchukua kazi yote iliyopo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayefuatilia namna ya kumtetea mwenye nguvu au kitu chako chenye nguvu, lazima uhakikishe unatubu wewe kama wewe, na lazima uhakikishe unatubu kwa niaba ya yule unayembebea mzigo. Jambo la tatu, wakati umeshatubu kwa niaba yako na yule unayembebea mzigo, peleka hoja zenye nguvu. Ni kwa nini Mungu asimuache kule alikotekwa? Ni kwa nini Mungu asimuache gerezani? Lazima uwe na hoja zenye nguvu. Nitakupa mfano. Katika Biblia ile Luka sura ya 7 utaona kuna yule akida ambaye yeye alikuwa amesikia habari za Yesu, akajua yeye sio Mwebrania, yeye sio Myahudi. Alipojua yeye sio Myahudi, akatafuta wazee, akawaambia hebu mfuateni Yesu, mwambie mtumwa wangu anaumwa, nahitaji msaada kwa ajili ya mtumwa wangu, mfuateni Yesu. Wale wazee wakajiuliza, huyu akida ni Mrumi na yeye mtumwa wake ndio anasimamia biashara zake na kazi zake. Huyu jamaa haingii kwenye hekalu letu. Sasa tunaendaje kwa Yesu? Biblia inasema wakamwendea Yesu na hoja zenye nguvu. Njooni na tuwajiane, elezeni mambo yenu. Wakaenda wakamwambia, anastahili huyu maana analipenda taifa letu, hutujengea masinagogi na mahekalu. Yule unayetaka kumtetea amefanya nini? Fuatilia sehemu inayofuata nikueleze zaidi kwamba namna gani utaenda kwa Mungu kumsihi kwa hoja zenye nguvu. Kwa saa hii na dakika hii ninataka utafakari, na ninaomba neema ya Mungu ijae kwako kwa wingi na kwa wingi katika jina la Yesu.